Video ya mwimbaji toa ushuhuda kupitia tamasha ambalo lilifanyika jijini Mwanza likiandaliwa na Bella Kombo imezua mjadala mkubwa sana mtandaoni baada ya msanii huyo kutoa ushuhuda kwamba licha ya kuwa mtumishi wa Mungu aliteseka sana na tatizo la kujichua, yani masturbation.
2019 nilifika mahali nikakata tamaa sana. Kuna mahali niliingia
Na ngoma nyingine kibao. Sasa kwa kigezo hicho naweza kusema kwamba ni moja kati ya waimbaji wa Injili ambao walikuwa wakiziponya nafsi za watu wengi sana, nikiwemo mimi pia. Sasa ukisikiliza ushuhuda ambao aliutoa kupitia tamasha hilo utakuja kugundua kwamba hapa pengine kuna kitu ambacho tunakuwa tunaaminishwa au tunajiaminisha kuhusu hawa watumishi wa Mungu, lakini kumbe kuna kitu kiko off mzee. Haya ni maneno ambayo aliyazungumza mwenyewe kupitia tamasha hilo. Anasema kwamba mwaka 2019 ulikuwa ni kipindi kigumu sana kwangu. Licha ya kuokoka na kumtumikia Mungu kupitia muziki, ndani yangu nilihisi utupu mkubwa. Furaha yangu haikukamilika, moyo wangu ulikuwa mzito na usingizi haukuwa rahisi. Muziki nilioupenda ulianza kuonekana kama mzigo badala ya kuwa baraka. Katika kutafuta nafuu ya msongo wa mawazo, nilijikuta nikipambana na dhambi za siri ambazo ni nyingi hazizungumziwi hadharani. Nilijaribu kujichua, lakini bado utupu uliendelea kuniandama. Sasa haya ni baadhi ya madhabahuni na kutoa mafundisho au kuimba na kutoa upako na watu wanamwamini, lakini kumbe ambao wanapitia huku nyuma ya pazia ndio hayo hapo. Sasa hii inakuja kutukumbusha kwamba sio kila ambaye unamuona amevaa kanzu ni shehe, wengine ni Boko Haramu mzee. Ndio hii hapa. Na nikukumbushe tu kwamba hapo nyuma nilishawahi kusikia uvumi kwamba baadhi ya wanamuziki wa Injili, sitawataja kwa majina, wanajihusisha na vitendo vya hovyo, yani wengine ni mpaka madawa wanabwia, wengine ni pombe, wengine ni bangi wanavuta. Lakini sikuweza kuamini kwa kipindi hicho, lakini baada ya huu ushuhuda ambao Goodluck Gozbert ameutoa, nafikiri ilikuwa ni kwa nia njema tu ya kutaka kujisafisha, lakini pia kuwa inspire ambao anaamini wapo kwenye macho ya watu wanaonekana kama wameokoka na nini, lakini wanajua wenyewe hayo mambo ambayo wanayafanya wakiwa huko sirini. So kitendo kama hiki hapa kimenifanya niamini kwamba kuna uvumi ambao niliusikia hapo katikati kwamba waimbaji wengi wa Injili wanajihusisha na vitendo vya hovyo na ni waovu, lakini ilikuwa ngumu sana kwa mimi kuamini kitu kama hicho, lakini baada ya kusikia ushuhuda kutoka kwa msanii Goodluck Gozbert nimeweza kuamini leo hii kwamba kweli kumbe matendo kama haya yapo, na hawa watu ambao tunawaamini na tumewapa dhamana kwenye jamii ndio watu ambao wanayafanya. Kwa sababu kama mtu ambaye ameweza kuokoka mwaka 2017, 2018 bado akawa yupo kwenye imani na tunakaa tunamuona kwenye mikesha, kwenye matamasha kadhaa na anafanya huduma na akawa ni moja kati ya watu ambao ni very potential figure kwenye gospel artist, lakini mwisho wa siku anakuja kukuambia kwamba muda huo huo ambao mlikuwa mnaamini kwamba anafanya vizuri na ni mtu wa kiroho, mambo kama hayo hapo ndio alikuwa anayafanya. Bro, that's so scary. Sasa nakuacha uitazame kwa urefu namna ambavyo alizungumza au namna ambavyo alitoa ushuhuda wake usiku huo wa tamasha. Baddest Boy Babel Engine Town, na hii hapa ni LandLord TV unaitazama. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Instagram natumia Duncan99 na Landlord Online, lakini pia unaweza ukashare video hii kwa marafiki zako ili na wao wapate kuiona, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetusupport. Thanks, until next time.